Hii ni Ayo TV, mimi ni Edwin Kamugisha, naendelea kukupa ripoti kutokea Chuo cha Ufundi Arusha ambao wameendelea na ubunifu mbalimbali, na hii nyingine wamekubali kushare na sisi ni ya baiskeli ya kumsaidia mlemavu. Baiskeli hii inatumia umeme wa jua, inakwenda mwendo wa KM 40 kwa saa. Unaambiwa gharama yake kwa sasa ni shilingi milioni 2.5.
Kwa majina ni Mhandisi David Raymond, mkufunzi katika idara ya magari, Chuo cha Ufundi Arusha. Katika kutengeneza baskeli hii ni mojawapo ya mafunzo ambayo yanatokana na uelewa wa jinsi ufundi wa magari ulivyo. Hapa system zote zimefanyika kutokana na mafunzo haya ya magari. Hapa tunaona kwamba kuna system ya umeme, kuna system ya wanasema transmission system ambayo kuna differential nyuma, kuna hizi habu za mbele na kuna transmission, kuna chain pale. Kwa hiyo maana katika kutokana na mafunzo haya ya magari mtu unaelewa nini kifanyike, nini kitatokea nini baada ya kufanya vile. Kwa hiyo hii ni matokeo ya mafunzo haya ya elimu ya magari. Kama unavyoona hapa kuna system nyingine ya breki, kuna system ya taa, umeme na hii baskeli ina sehemu kuu nne. Kuna sehemu ya transmission hiyo tunasema, kuna sehemu ya umeme wa magari, umeme yani wa taa na sola, vile vile kuna breki. Hii baskeli ni rahisi katika kuendesha. Tumebuni kutokana na kwamba tumeona kwamba kuna walemavu ambao wana shida ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hili kundi lina matatizo makubwa. Kwa kiasi kikubwa ni watu ambao wanajiweza kiuwezo kufanya hata biashara, kutoa elimu mahali, lakini wanashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo wazo la kutengeneza limetokea hapo kwamba tuwasaidieje hawa kundi la wenzetu ambao ni walemavu wa miguu yote au mguu mmoja. Kwa kutumia baskeli hii ataweza kutoka sehemu hiyo na kwenda sehemu nyingine na kufanya biashara mbalimbali. Vile vile hatatumia gharama kubwa, kwa sababu sola itakuwa inamsaidia katika kuweka umeme, charge betri zile, na itatembea bila kuingia gharama za mafuta na gharama nyingine ambazo angeweza kuzitumia wakati ambapo anaendesha hiki chombo. Hiki chombo ni rahisi katika kuendesha, ni kwamba anaweka tu switch on. Akishaweka switch on, anaongeza current kutoka kwenye betri na kitamove. Na kuna brake hapa, brake ya mojawapo hapa ni ya kukata mawasiliano kutoka kwenye nani? Kutoka kwenye mota, na nyingine inashika brake kwenye matairi. Kwa hiyo ni rahisi sana na inakwenda mwendo wa kilomita mpaka 40 kwa saa. Kwa hiyo ni mwendo mkali kabisa ambao anaweza kutembea. Lakini vile vile katika kutumia baskeli hii anaweza kufanya biashara, lakini ni lazima apate mafunzo ya usalama barabarani. Kwa sababu ni chombo ambacho kitakwenda kasi na kitapita barabarani, basi inabidi apate hayo mafunzo.
Sawa, ikiwa full kabisa charge ina nini, inatumia muda gani?
Kama ikiwa full battery, lakini ukumbuke inapita kwenye jua. Kwa hiyo inaweza kufanya siku nzima anaweza kutembea nayo, kwa sababu itaendelea kupata umeme wa jua. Kwa betri zitaendelea kujicharge. Kwa hiyo ataendelea non stop. Na katika kwamba ni kwa umbali gani anaweza kutembea, ni kwamba kwanza katika kupata spidi ni kwamba ule uzito wa kwake na ile mwinuko. Kwa mfano kwenye mlima itabidi atembee taratibu, na kwenye mlima betri itatumika zaidi ikilinganisha na uzito wake vile vile.
Mmeshaingiza sokoni nani baiskeli yoyote au hii ndio ya kwanza?
Sasa hivi ni watu kupata wafadhili na kuja tu hapa Chuo cha Ufundi Arusha, tunatengeneza baskeli kwa kadri atakavyokuwa anahitaji, mahitaji yake yalivyo.
Gharama zake
Gharama kwa sasa hivi, gharama ya baskeli moja imekuwa ni kubwa kwa sababu ni kifaa kimoja kimoja kimeagizwa. Kwa mfano unaagiza mota moja kutoka nje, unaagiza solar chache, unaagiza controller moja. Kwa hiyo controller moja ukiagiza nje wanakuambia kabisa kwamba 1 mpaka 50 ni kiasi hiki cha fedha. Lakini ukiagiza zaidi, kwa mfano 100 au 80, gharama yake inapungua. Kwa hiyo kama baskeli zitakuwa nyingi, basi na gharama ya hii itakuwa kidogo zaidi.
mpaka sasa hivi uhitaji ukoje?
Uhitaji kwa kweli ni mkubwa, wamekuja walemavu wengi sana kwa sababu wameshaona kwenye baadhi ya vyombo vya habari vilirusha, wamekuja hapa na mpaka sasa hivi wanatafuta wafadhili. Kweli ni wahitaji wakubwa na wamekipenda, lakini sasa ndivyo hivyo kwamba inabidi waje wapate wafadhili tuwatengenezee.
Gharama halisi ni shilingi ngapi moja?
Sasa hivi gharama inatembea kwenye milioni 2.5 kwa vifaa ambavyo tumeagiza kimoja kimoja. Lakini kama tukiagiza in bulk, ina maana tunategemea kama gharama itapungua kabisa kabisa.
Na nyinyi kuiuza mnaiuza shilingi ngapi?
Sasa hivi itakuwa ni milioni 2.5 gharama zilizoinkaa.
Na wazo hili nyinyi limewachukua muda gani kukamilika?
Wazo hili sio la muda mrefu, ni kama mwezi mmoja, miezi miwili tu. Wazo na kufanyia kazi na kuanza kuweka katika michoro na kuanza kutengeneza.
Moja mkianza kuitengeneza inakamilika kwa muda gani?
Hii hapa inategemea wiki mbili. Wiki mbili inaweza kuwa imechukua tayari nyingi kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi hii moja ina maana unakata, kutakuwa na wastage, unajua. Unakata unatupa vitu vingine unatupa, lakini kama vyuma vitu vitakatwa size, kama mfano kama ni baskeli kama 10 let's say, ni muda mfupi kwa sababu vitakavyo vimeshakatwa vipande vipande vimoja vinaungwa pamoja, lakini hii moja ina maana unakata, unaweza kuchukua hiki unakata, kwa hiyo itachukua.
Nataka kufahamu ni mchango wanafunzi ndio wanafanya kazi hii au ni nyinyi tu?
Ni mwalimu pamoja na mwanafunzi.
Haya ni.